Katika nchi yetu ya Tanzania. Wewe unanielewa? Chapia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Iko neema kubwa katika nchi ya Tanzania, wala usijidharau mtu wa Tanzania. Sikiliza,
Mimi najengwa, haleluya, najengwa.
Hebu fuatilia historia. Historia inasema hata wakati Bwana anayeitwa Yesu alipozaliwa akatokea mfalme mbaya anamtafuta, ndipo
Mungu
kwa neema ya pekee
akamleta huyu Bwana anaitwa Yesu
akaja Afrika. Naomba unielewe vizuri, Afrika ni nchi zilizobarikiwa, maana hata Bwana Yesu aliishi Afrika. Nina ujasiri wa kusema Afrika ni mahali pa makimbilio, kama tukielewa, kama tukijielewa, kama tusipojinyanyapaa, nakwambia iko neema pia katika nchi za Afrika, katika bara la Afrika. Kama unanielewa, umempigia Yesu makofi, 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 makofi.
Kwa nini Yesu hakwenda Ulaya? Kwa nini Yesu hakwenda bara la Asia? Kwa nini Yesu akakimbilia Afrika? Inawezekana hujaelewa, Misri ni Afrika.
Yesu amekuwepo Afrika. Kwa hiyo Waafrika kama tukijielewa, tusijinyanyapae na kuambia iko neema ya pekee juu yetu. Haleluya! Hata katika maisha yako
iko neema, iko neema, iko neema ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize,
tunapofuatilia habari za neno la Isaya,
leo hii yuko mfalme katili anaitwa Shetani.
Amekamata watu, amewaburuta. Machimbuko ni mengi, watu wanahangaika, watu wana mateso, watu wanaumizwa, watu wamejeruhiwa na madonda yao hayajafungwa bado.
Naomba unisikilize kwa makini.
Unaweza ukakutana na mtu unamsalimia, unamwambia habari za asubuhi, anakwambia salama, lakini naomba niseme na wewe, ni kweli moyoni mwake hakuna usalama, ila ni siri yake tu anajua. Wote tuliyeketi mahali hapa, kila mmoja anajua eneo lake. Ukiambiwa, ukisalimiwa,
utasema salama, lakini yako machubuko, yako mateso, yako maumivu, iko shida, yako machubuko
ya hayajafungwa, hayajazongwazongwa, yana usaha. Watu wanalia
usiku na mchana,
watu wanahangaika.
Ngoja nikwambie jamani, Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri, nina ujumbe wako, na huu ndio ujumbe wako,
kwamba ni kweli mtu akikuangalia unameremeta kwa uso. Ni kweli mtu akikuangalia anaona kama unaendelea, lakini moyoni mwako kuna machubuko, kuna vidonda, kuna hali ya hatari. Watu wengine unashangaa, unatembea na mtu ameinamisha kichwa, hata ukimsalimia hainui kichwa. Kwa nini? Kwa sababu ameinama. Yako machubuko, yako mateso, yako mahangaiko. Mtu anajiuliza, hivi nitatokaje?
Naomba nikwambie, yuko Yesu mtuliza bahari,
yuko Bwana anayekupenda. Biblia inasema huyu